Na mwana ukuu wa Mwafrika, picha unayoiona hapo pembeni ni ya muda kidogo, lakini nimetamani leo ni iongelee kwa sababu kwanza ya migogoro inayoendelea hapa katika taifa la ndugu zetu wa Kongomani. Na picha hii kama unavyoiona ni gari hiyo ya UN imeanguka, ilipata ajali, wanasema huko maeneo ya Kongo, lakini ilipotoka hii mifuko unayoiona hapo pembeni ni mifuko ambayo imebebwa, yani imejaa dhahabu, imejazwa dhahabu. Sasa watu waka raise maswali, gari la UN na dhahabu za Kongo zinaendaje endaje, yani vinaingilianaje? Ndio maana unakuta kuna vitengo vingine ambavyo Donald Trump anadili navyo kwenye ili shirika la UN, kwa sababu anasema vingine vitengo vingine ni vitengo vya uhalifu. Ndio maana yake, kwa sababu leo hii Kongo ni miaka tunaongelea, wako pale UN, wako pale miaka 26, lakini amani hakuna. MONUSCO wako pale miaka ya kutosha zaidi ya 20, lakini amani Kongo hakuna. Ni nani sasa? Ndio maana ukumbuke nilisema hata kwenye migogoro ya Kongo hii inayoendelea, nikasema kuwa as long as wakoloni wako pale, as long as wazungu wako Kongo, there is no way huu mgogoro utakaa uishe, kwa sababu watu wanapigana kwa ajili ya maslahi ya kwao wenyewe, tofauti na jinsi ambavyo tunaelewa au mambo tunavyoyajua. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona sasa hawa UN walikuwa wanafanya nini au ni kitu gani kilichokuwa kinafanyika. Mtakumbuka wakati fulani kulikuwa na balozi mmoja, alikuwa ni balozi wa Italy ambaye ni balozi wa Italy nchini Kongo, alafu alitoka huko pale Kinshasa akaenda, ilikuwa ni Goma ile nadhani, akaenda huko, ni Goma ni wapi kule alienda, lakini ni mbali kabisa yani, na hajaaga kwenye serikali hii kuwa ninaondoka ninaelekea eneo hilo ambalo ndilo lina madini, akaenda akauawa huko. Alafu Italy wakasema rais wa Kongo Tshisekedi ajieleze ni kwa nini balozi wake amefia ndani ya taifa la Kongo. Tena ilikuwa ni risasi nadhani, alipigwa risasi kitu kama hicho, walikuwa kwenye msafara wa magari ya UN. Sasa huyu ni balozi wa Italy, ameenda huko mahali ambako ndio kuna madini Goma huko, alafu ameenda amepigwa na waasi, maana wanasema ni waasi walikuwa wamevamia hayo magari, huo msafara wa UN. Amepigwa na haya makundi ya kigaidi akiwa kwenye magari ya UN. Alafu serikali ya Italy ikasema inabidi Rais Tshisekedi aweze kujieleza kwa nini balozi wao amefia nchini Kongo. Sasa swali la kujiuliza, alikuwa ameenda kufanya nini? Na serikali ya Kongo nakumbuka kipindi kile ilisema hatukuwa na taarifa ameenda huko kufanya nini. Ni kwa sababu hawa mabalozi na wenyewe huwaga wanatumwa kwenye mataifa ya watu kuwapeleleza au kupeleleza taifa lilivyo ili waweze kujua. Mabalozi wengi wanaokuja huku Afrika kutoka huko mataifa ya Ulaya, wengi wanakuwa ni wafanyakazi kwenye mashirika ya kijasusi. Kama Marekani, kwa kuta mtu ni CIA anakuja huku kama balozi, lakini kumbe amekuja kuchunguza baadhi ya vitu, amekuja kuchunguza baadhi ya mambo. Kwa hiyo hii migogoro ya Kongo pale hapa kwa ndugu zetu, hatupendi the way ambavyo wanakosa amani pale kwa wenzetu au kunavyokosekana amani pale. Tungetamani sana kuwe na amani, lakini sasa as long as hawa wazungu wapo, madamu wakoloni wapo, migogoro hii kuisha inakuwa ni ngumu sana ndugu zanguni. Yaani tuongee tu ule ukweli, migogoro hii kuisha inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana unaona sasa wana mahesabu ya mbali hawa wazungu, na wanaangalia wakimzumu kiongozi huyo vizuri, wakaona huyu ni kama ana maono sasa ya kutaka kuwatimua na kuwaondoa, huwa wanamuua haraka. Ndio maana tunasema Kongo yote yanayotokea tukatae tukubali, ni kwa sababu Patrice Lumumba aliweza kuuawa au waliweza kumuua hawa manyang'au au Ubelgiji wakishirikiana na CIA ya Marekani kuweza kuondoa uhai wa mzalendo wa kweli, true leader ndani ya taifa ili la Kongo. Kuanzia pale ndio mambo yote yakawa si mambo tena, ndio haya sasa ambayo yanaonekana kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo hilo ndio maana yake. Sasa tunaweza tukawa tunalaumiana, tunaweza tukawa tunatupa lawama mahali fulani, tunamtupia lawama nani, lakini mwisho wa siku tuingie kwenye mzizi. Ndio maana nikasema wote ambao tunalaumu haya yanayoendelea Kongo, ni fulani ndo anasababisha, ni fulani ndo anasababisha. Nyuma ya huyo fulani kuna nini huko nyuma? Ndio tudili na hiyo mizizi. Tukidili na hiyo mizizi, basi kwa namna hiyo tutaweza kuondokana sasa na huu ukoloni mamboleo ambao unafanya utajiri wa Kongo ndio mauaji au ndio damu za Wakongomani. Kwa sababu kumbuke, Kongo ni tajiri kwa madini mbalimbali, kwa sababu Kongo pale ina aina zaidi ya 1100 za madini hapo tu nchini Kongo. Alafu madini, Kongo imebarikiwa, ni taifa ambalo lina baraka nyingi sana, ambapo madini yapo tu. Mnakumbuka juzi juzi hapa kulikuwa na mlima wa dhahabu ligunduliwa, mpaka ikabidi serikali ya Kongo iingilie kati. Mlima wa dhahabu, watu wanachotea dhahabu, wanaenda anaweka ndani, anachota dhahabu, anaenda anaweka ndani. Wamebarikiwa. Sasa ile baraka imegeuka kuwa laana kwao baada ya kuwa wameingiliwa na watu ambao mwisho wa siku wanakuja kuanza kufanya mambo ya ajabu katika taifa hili, taifa la Kongo, kwa ndugu zetu wa Kongomani. Kwa hiyo ili sasa tuweze kudili na matatizo ya namna hii, ndio pale sasa kama nilivyokuambia, kama hii gari unavyoiona hapa kuwa eti ni gari ya UN imepata shida, imeanguka, alafu ndani anatoka masalfeti ya dhahabu, yamewekwa dhahabu. Sasa shirika la UN na dhahabu ni wapi na wapi? Lakini usisahau kuwa UN wanamiliki dhahabu nyingi sana, ilo usilisahau. Ili shirika la UN hili lina akiba kubwa sana ya dhahabu. Na hizi dhahabu wanazitoa wapi? Majibu utajaza wewe mwenyewe. Nikupe mfano mmoja. Mnaonaga tunakuaga na hizi nchi za Kiafrika zinakuaga na askari ambao wanachukuliwa, wanaitwa walinda amani, wanaenda kulinda amani ya Kongo. Kwa sababu unapoongelea Kongo hauongelei ardhi, unaongelea watu kama sisi, yaani kama mimi. Ndio maana unaongelea hapo unasema Kongo. Leo hii ukisikia wanasema Marekani ina nguvu, sio Marekani ina nguvu, ardhi ile ndio ina nguvu. No, ni watu na mipango walionayo, kwa sababu wenzetu wa Marekani wamejua namna ya kulisuka vizuri taifa lao ili taifa lao liweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unapoongelea manake Marekani ina nguvu, manake unaongelea watu, ndio maana yake. Sasa tunapoongelea Kongo au kwenda kulinda amani ya Kongo, askari wanaochukuliwaga kwenye mataifa haya yetu ya Kiafrika kwenda kulinda Kongo hawaendi kulinda udongo wa Kongo, ile ardhi yani, na maanisha hivyo, wanaenda kuwalinda raia. Na unashangaa huyu askari alienda kule miezi mitatu akikaa, amekuja huku ananunua gari, amekuja huku anajenga nyumba. Maana yake watu ukiwauliza wanasema huyu ni askari bwana, alikuwa pale Kongo, alikuwa kulinda amani pale Kongo. Lakini nenda kaangalie raia aliyoenda kuwalinda pale Kongo, ni aibu hata kusema. Huyo raia kwanza ni mkimbizi, alafu hata mlo mmoja kwa siku ni shida. Lakini kuna mtu huku kalipwa mamilioni kwenda kulinda amani ya Kongo. Mwisho wa siku nasema hapana, wanaolindwa sio Wakongomani. Kinacholindwa ni mali hizi zinazochotwa kutoka pale Kongo ili zisafiri salama, zisivamiwe vamiwe njiani. Ndio bana ya hawa askari. Na ni nani anayewalipa? Kama sio Umoja wa Mataifa ndio unawalipa hawa askari. Alafu hapo hapo unaambiwa ili shirika la Umoja wa Mataifa ni shirika ambalo lina shehena kubwa ya dhahabu, yaani lina akiba kubwa ya dhahabu. Wameitoa wapi? Matokeo yake ni kwenye hizi hizi nchi ambazo ni nchi masikini. Kwa ili ndugu zetu wa Kongomani waweze kuondokana na hili janga la ni nani ambaye sasa, fikirie ni nani ambaye yuko nyuma ya haya yote yanayoendelea, utakuja kugundua ni wazungu mwisho wa siku. Kwa sababu anasema Kongo hii ikikombolewa, Afrika imepona. Na Patrice Lumumba yalikuwa ndio maono yake haya. Na ndio maana unaona alitaka kujenga bwawa kubwa la umeme la kusambaza umeme Afrika nzima.
Ndio bana, mimi nimeshangaa juzi hapa kulikuwa na Energy Summit, kikao au mkutano wa nishati na umefanyikia hapa Tanzania. Na mojawapo ya ajenda katika mkutano ule kwa wale wanachama ni kuwa ifikapo 2030 basi watu wa Afrika milioni 300 wawe tayari wana umeme. Lakini mimi naweza nikatafsiri hiyo ni spidi ndogo ndogo mno. Nadhani hata konokono wana spidi kubwa kuliko hiyo. Lakini bado pale tena kulikuwa na bwana yule rais wa Benki ya Dunia, na yeye yuko pale, yuko anaangalia mnaongea nini au yani ni vitu vya namna hiyo. Lakini kwani tukiamua kusema 2025 watu bilioni 1 wawe wameshapata umeme, unafikiria haiwezekani? Inawezekana, lakini wanataka Afrika iendelee kuwa undeveloped, yani isiendelee, maana ndio kula kwao na ndio mambo ambayo wao wanayoyataka, kwa sababu umasikini wa Afrika ndio utajiri wa kwao. Afrika ikianza kuamka, ikianza kujitambua, kule hawawezi wakaishi, kule hawawezi wakala. Kwa hiyo haya ndugu zanguni, ndiyo mambo ambayo sasa nimeona nije niongee na nyinyi ndugu zangu wana UKUU WA MWAFRIKA tuweze kuiangalia. Asanteni sana, ninawashukuru.